Tulivu kabisa tarehe 16 mwezi wa 12 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga kukinukisha Zanzibar. Wekundu wa Msimbazi wakubali wakitaka ratiba ya ligi ya mabingwa imulikwe kuivaa KMC leo huku kukiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kaze akabidhi majembe Yanga. Mauti ilivyomkuta mwigizaji Jengua. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema kiwango cha Ntibazonkiza cha mkosha Kaze. Mtupia mawili Yanga ikiifunga Singida United 3-0, awataja Simba. Na habari nyingine nasema Simba KMC uwanjani leo kusaka ushindi VPL. Sio Simba Namungo wafunguka kuhusu sakata la Kichuya. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba KMC ngoma ngumu. Ntibazonkiza ni mabao tu Yanga. Ni gazeti Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kwa daima likipambwa na habari kubwa inayosema ni heshima rekodi Simba Sports Club KMC leo. Historia: Jengua alipata umaarufu mwaka 2000 kupitia tamthilia ya Kidedea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Buriani Jengua, serikali yataka haki za wasanii. Ni gazeti la Uhuru kwa daima. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba yavamia Harare kibabe, Platinum FC wacholewa ramani, mkata umeme Chama hasira kwa KMC, Raiola achochea ishu ya Pogba. Na habari nyingine nasema Lwandamina ashtukia jambo Azam. Jamani Jengua, zilikuwa siku ngumu za mwisho. Na habari nyingine katika gazeti nasema kazi ya tema wanne ashusha mawili. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Naambiwa huyo Saido ni balaa. Na ukurasa wa mwisho gazeti hilo unapambwa na habari kubwa inayosema subirini tu tunawapiga. Ni Mourinho anasema maneno hayo. Mourinho amfuata Klopp kibabe Anfield. Grealish afungiwa kuendesha gari faini juu. Ni gazeti la Mwanaspoti. Na gazeti Championi leo Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yaanza na majembe haya. Kazi ya kabidhi ripoti ya usajili, agomea vita, awaita mabosi mezani. Habari nyingine nasema GSM wafunguka wanaoachwa wanaoingia sifa zao. Saidoni hatari apiga bao safi la kideo Yanga. Na habari nyingine nasema Luis agomea bilioni 1.5 za Waarabu. Mo Dewji atajwa. Kiungo matata atoa mlangoni Simba. Striker Mkongo asema nimeongea na Yanga na kuja. Njooni muoneni kiungo mpya Simba leo. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi likipambwa na habari kubwa inayosema mama atoa tamko Mondi kuoa. Zilipendwa wote wapigwa chini. Bilionea Subash kimbilio la wanyonge aliyezimika kama mshumaa. Ni gazeti la Risasi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 16 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.